Na saada, awe na maisha mazuri. Ndoa ni sababu, na utamuona mtu anapokuwa ameingia kwenye ndoa tayari anakuwa ameingia katika saada wa rahatil bali, na raha ya hali. Ndoa ni sababu ya kuwa na raha nzuri, raha ya hali yako. Qala ta'ala wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara za Allah subhana, yani ishara zinazojulisha uwepo wa Allah, an khalaqa lakum, amekuumbieni ninyi, yani ameumba kwa ajili yenu, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwajan, wake. Lengo nini? Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa wanawake hao. Wajaala bainakum mawaddatan, na ameweka baina yenu mahabba wa rahmatan, na rahma, huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo kuna ishara kwa watu wenye kutafakari. Hapa tunajifunza nini? Barakallahu fik. Tunachojifunza kwamba annikahu fihi sakan wa mawadda wa rahma, wa huwa tariqun min turuqi tahsili saada wa rahati albal. Ndoa ndani yake kuna utulivu, kuna mawadda, kuna rehma, yani huruma, na ndoa ni njia ya kupata maisha mema. Ndoa ni njia ya kupata saada. Ndoa ni sababu ya kupatikana raha, kwa maana unafanya kinyume chake. Yule ambaye hajaoa anakosa raha, kadhalika anakosa utulivu, anakosa hali ya kuhurumiwa na mwenzi wake, anakosa yale mahaba na mawadda. Dalili ni aya ambayo tumeisoma, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili wanaume mpate utulivu.